Bana, leo tuko na BEYONCE na sakata lake zima la kutaka kumshtaki. Sio kama yuko mbioni kumshtaki kwenye process za kumshtaki Donald Trump ambaye alikuwa ni mheshimiwa huyu jamaa, rais mstaafu wa USA, maandishi matatu, na nowadays yupo kwenye harakati hizo pia kupambania ikulu, unajua.
Donald Trump yupo kwenye mbioni, of course yupo kwenye process za kumshtaki Donald Trump. Ashawahi kuwa rais wa Marekani. Yes. Hatari. Anataka kuingia tena kwa wakati mwingine. Kitu ambacho kimezungumzwa, what's popping, kwa sababu tunataka tujue pia.
Bana, kitu ambacho kimezungumzwa ni kwamba mwanamuziki wa Marekani ambaye ni BEYONCE ameripotiwa kuwa ametishia kumshtaki Donald Trump kwa kutumia wimbo wake wa Freedom bila ridhaa yake.
Bidhaa yake, yes.
Mmoja kati ya watu wa Trump ambaye anafahamika kama Steve Chang alishare video ya Twitter ikimwonyesha Trump akishuka kwenye ndege huko Michigan huku akitumia wimbo wa BEYONCE wa mwaka 2016 unaofahamika kama Freedom katika video hiyo.
Freedom. Yeah.
Yes, kuna kiclip ambacho alirekodiwa, tunamzungumzia hapa mwanetu Donald Trump.
Donald Trump, yes.
Hivi ni mwanetu, sije kafika mbele yani nikapata noma na nini.
Of course. Hamna, sio mbaya. Si ni burudani of course. Huyu ni mzee wetu kwa sababu ni mtu ambaye pia unajua ni mmoja kati ya mtu ambaye pamoja na kwamba ashawahi kuwa rais wa Marekani, lakini pia amekuwa akionekana sehemu za bata, ni mtu ambaye anapenda kujichanganya na vijana.
Mzee wetu unajua. Kuna namna fulani anazungumzia habari za wasanii. Juzi kati hapa tumemwongelea kuhusu issue ya Young Thug, lakini pia amemwongelea Kanye West hivi karibuni, unajua.
Yeah. Yeah, Young Thugs, ndio. Kanye West. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia ana appreciate kile kitu ambacho tunakifanya na huwa ana enjoy sana akisikia vitu kama hivi.
Big time, big time.
Umeona bana?
Sasa design kama mwanadada BEYONCE anataka kumshtaki, anampeleka kortini mwamba kutokana na hiyo harakati ya moja kati ya watu wake ambao wanahusiana naye kwenye makampeni na nini, wamemposti jamaa huku wameweka background ambayo imechapwa ni track ya BEYONCE inayofahamika kama Freedom.
Freedom. Yeah.
Sasa unajua mimi sijawahi kujua kama hii inaweza ikawa ni kosa mzee wangu.
Of course kwa yani kibongo bongo inaweza ikawa fresh tu, lakini kwa wenzetu unajua kuna vitu fulani ambavyo yani kuna strategies ambazo wanakuwaga wameziweka.
Okay.
Msanii mpaka utumie ngoma yake labda kwenye kampeni yako, of course lazima kuna process ambazo unatakiwa kuzifuata. Umeona bana? Lakini pia kitu kingine ambacho I'm sure that kimesababisha hii harakati mpaka imetokea au imeweza ku happen, kama tunavyofahamu au kama ulikuwa ufahamu na kusanua this time kwamba BEYONCE kwenye hizi harakati za uchaguzi ambazo zinaendelea kule USA Marekani, tunajua yupo upande wa Kamala Harris, mwanamama ambaye anagombea kupitia kile chama cha rais wa Marekani wa sasa hivi Joe Biden.
Okay. Aha.
Umeona bana? Kwa hiyo it's like kama anatumia wimbo wa Freedom ambao umeimbwa na BEYONCE, alafu BEYONCE yeye yupo huku kwa Kamala Harris.
Okay.
Kwa hiyo it's like inakuwa ngumu pia, inaonekana kama kuna vitu fulani vinakuwa havieleweki.
Haviko sawa, yep.
Umeona bana? Na of course kwa Marekani tumeweza kuona, sio kwa Marekani tu, Marekani, nchi nyingi za Afrika, lakini pia Tanzania, tumeweza kuona wasanii wengi sana wanatumika kwenye hizi kampeni za uchaguzi. Sasa nikawa najaribu kuimagine nasema hivi nini hasa ambacho wasanii wamekiona kwenye hizi harakati za uchaguzi?
Yes.
Au inawezekana kuna mkwanja mrefu sana mzee wangu, ndio maana tunaweza kuwaona wengi wanajiengage na vitu vingine kama hivi.
Nakumbuka niliwahi kutazama interview moja. Moja kati ya watu ambao wapo kwenye industry yetu ya burudani, namzungumzia B-Level Bar.
Yeah.
Unajua, aliulizwa swali akasema, akamwambia bana, mimi nakuona wewe uko chama cha upinzani, unajua.
Yeah.
Inakuwaje yani wewe kwamba hauna mzuka na chama ambacho wasanii wenzako yani wanakipambania na wanakihangaikia?
Chama tawala wapo, kwa sababu wasanii wengi wanakuwa chama tawala pia.
Akasema yeye anadhani kwamba hao wasanii vitu ambavyo wanavihitaji cha kwanza ni protection pale ambapo watazingua, lakini pia cha pili ni hivyo yani cha pili of course mkwanja ni sababu ya kwanza, lakini yeye anaona kwamba design kama wanataka tu ile protection kwamba unajua kuna ile huyu alitufanyia kampeni bana, hebu kausheni, unajua.
Yeah. Utazingua. Huyu alitufanyia kampeni kama amekosea hichi, BASATA mfanyeni mchakato hivi, huyu asifungue ngoma zake kwa sababu tulihusika naye kwenye uchaguzi pia.
Fanyeni kiubinadamu bwana. Unajua. Sasa mimi ndo kwa mujibu wa Baba Levo, yes, yeye ndo alidhani kwamba hiyo inaweza ikawa ni sababu kubwa. And of course mimi naungana naye. Kwa hiyo mimi nadhani tu sababu kubwa ni mamlaka, lakini pia na mkwanja. Mamlaka kwa maana ya kuwa na watu behind wewe, kuwa na power, yes.
Kuwa na power, kuwa na watu ambao wanakudefend kwenye zile harakati ambazo unazifanya kwenye sanaa.
Kwenye harakati ambazo, yes, harakati za kimuziki na kama hivyo, yes.
Yeah. Yeah.
For sure. Kwa hiyo mimi nadhani kibongobongo tunaiweka hapo kwenye pesa, lakini pia na namna ambavyo ulinzi fulani hivi kwenye harakati.
Protection. Kupewa first priority kwenye harakati fulani hivi. Unajua zile.
Unajua hivyo.
Huyu bwana yuko kwenye chama fulani, hebu sogeni, mpisheni apite, hebu mwacheni. Hivyo vitu havitakiwi of course. Na kama wanapiga mkwanja fresh, lakini pia kwenye haya masuala ya protection na nini, me I'm sure that kila mtu apate the same right. Kama mtu yuko kwenye chama fulani, msanii fulani yupo huku, msanii mwingine yupo huku, basi wapewe the same protection kwenye hizi harakati ambazo wanazifanya. Japokuwa hakija happen, lakini tumejaribu kuangalia namna gani ambavyo hii imeweza kutokea kwa BEYONCE kule United States of America, nazungumzia Marekani, kuhusiana na Trump pamoja na Kamala Harris na vile vitu vyote ambavyo vinaendelea kupitia uchaguzi wa Marekani.
Lakini unajua tuko different sana na wenzetu Kenya.
Yeah.
Kenya wenyewe kwenye kampeni zao hawatumii wasanii.
Watumia wasanii.
Unajua eh? Yes, na kama unakumbuka kwenye kampeni nadhani zilikuwa ni za Ruto kama sikosei. Sikumbuki kama ni Ruto au Raila. Hivi Raila bado anagombea?
Yeah, of course aligombea kipindi cha nyuma.
Aligombea. Yes, sasa alimdondosha mwanetu Diamond Platnumz, akapiga show yake pale kama dakika 10 hivi kama sio 15, akachukua mkonjo wake akajikataa. Wasanii wa Kenya walikuwa hawataki kabisa kuhusika.
Na Kenya tunajua the way ambavyo vitu huwa vinawaka moto. Moja kati ya watu ambao wanakuwaga sana upande wa wananchi. Mi Kenya of course na appreciate sana. Kwa sababu kwenye vile vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea, tuliona ambavyo wasanii pia wanawasupport wananchi kwenye kile kitu ambacho kinaweza kutokea. Kwa hiyo wasanii, unajua wasanii ni kioo cha jamii na ni watu ambao wanatakiwa pia kuwatetea wale watu ambao wako nyuma yao. Kwa sababu wasanii, sanaa ni chombo ambacho kinatumika pia kufikisha kitu fulani kwa labda kwa serikali au na vitu vingine kama hivyo.
For sure.
Kwa hiyo kule Kenya it's like kama mimi naonaga hata ikitokea vurugu fulani wasanii wanakuwa bega kwa bega na wananchi kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda poa.
Kila kitu kinaenda fresh.
Lakini kibongo bongo na nchi nyingine ikienda hivyo, mbona mambo yanaweza kukaa fresh kabisa, alafu kila kitu kikaweza kunyooka kwenye mstari wake, si ndio?
Big time, big time.
Bana, ilikuwa ni about Beyonce kuhusiana na issue ya kumshtaki Donald Trump, mtu ambaye pia anagombea urais kule nchini Marekani. So mbaya, so kesi, tuendelee kukuletea updates zote kuhusiana na kile kitu ambacho kitaweza kuendelea. Lakini unaweza ka drop comment yako ukazungumzia issue ya wasanii kuhusika sana kwenye hayo masuala ya kampeni na nini, lakini pia vipi wanakumbuka wananchi au ndio watu ambao wanawasupport kwenye kazi zao na kuhakikisha kwamba pia kupitia zile track ambazo wanaziandaa au kupitia sanaa yao wanaendelea kuwatetea na vitu vingine vyote vinaweza.